Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua ya kupata ishara katika ndoto na pia kuomba chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukakubaliwa. Uombe dua yoyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukakubaliwa, na pia kupata ishara katika ndoto ya ulichokiomba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, tukienda katika dua yenyewe, dua yenyewe ipo katika Suratul Tauba aya mbili za mwisho, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo tutakuwa tunazisoma kwa mfumo huu, tutakuwa ni wenye kupata ishara katika ndoto na dua zetu zitakuwa ni zenye kukubalika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaisoma vipi hiyo dua? Kwanza kabisa unatakiwa kila unaposoma, kabla ya kusoma mara ya kwanza, uanze na bismillah, alafu usome hizo aya mbili, alafu uanze na bismillah, unaenda kwenye aya mbili, utakuwa unasoma hivyo bismillah aya mbili, bismillah aya mbili za Suratul Tauba, Bismillahir Rahmanir Rahim aya mbili za Suratul Tauba, Bismillahir Rahmanir Rahim aya mbili za Suratul Tauba. Utasoma hivyo kwa idadi ya mara 786 kwa muda wa siku 7. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa ni mwenye kujibiwa dua zako na utapata ishara kwenye ndoto kwa dua uliyoiomba. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, na aliyetuteremshia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Insha Allah, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.